Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya sura Az-Zalzala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma'idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Tumesema katika Surat Az-Zalzal mwanzo, katika kuelezea maelezo aya mbili za mwanzo, idha zulzilatil ardhu zilzalaha, tupotokezea mtetemeko wake. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, na hii zilzal taban kama tulivyoelezea ni moja katika yale mabadiliko yanayotokezea kwa amri ya Mwenyezi Mungu ambayo siku ya Kiyama, kama alivyotuelezea katika sura mbalimbali, katika sura tatu, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, namna gani jua litapokunjwa kunjwa na nyota zitapopukutika na milima na bahari, kama ilivyokuja katika sura idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat ila akhiri. Au katika sura inayofuatia sura tatu hizi, idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat, mbingu zilipochanika na nyota kutawanyika na bahari kuripuka na makaburi yote kuchimbuliwa, kuchimbuka chimbuka na kutoa yote yalikuwa ardhi iliyokuwa ndani yake. Au kama ilivyoelezea katika sura ya tatu, idha samaa inshaqqat, wakati mbingu itapasuka. Wa idha al-ardhu muddat, na ardhi itapopanuliwa na kutanuliwa. Haya yote yamekuja ni katika mambo yatakayotokezea. Jumla yote haya inakuja sura hii idha zulzilat ardhi zilzalaha, na ardhi itapotetemeshwa mtetemeko wake ule. Na haya yamekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Man sarrahu an tanzura ila alqiyama, yeyote anayependa kutizama siku ya Kiyama, kaannahu yaraha ra'ya ain, kama kwamba anaona kwa macho yake mbele yake, faliyaqra'u, basi asome hizi sura tatu, idha shamsu kuwirat wa idha samaa infatarat wa idha samaa inshaqqat. Na haya katika matukio haya pamoja na zilzala, mtetemeko huu, yote kwa pamoja ni alama, dalili ya mambo mbalimbali yakayotokezea siku hiyo. Lakini alipoelezea ardhi akasema wa akhrajat al-ardu athqalaha, na ikatoa ardhi mzigo wake ulikuwa nao. Wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, kusema na ardhi itapotanuliwa na ikatoa vitu vyote vilikuwa, alqat, ikatema na kutoa na kutoa kutupa, ma fiha, yaliyokuwemo ndani yake. Na ma kalimat ma tufidu al-umum general, kila kitu kilichokuwemo ndani. Wa alqat ma fiha, ma fi batni al-ardh, katika tumbo la ardhi. Watakhallat, ikawa tupu, hamna chochote, vinatoa vitu vyote. Au hapo ndio ilipokuja tena wa akhrajat, idha zulzilat al-ardhu zilzalaha wa akhrajat al-ardhu athqalaha. Hapo waqala al-insanu, na binadamu atasema ma laha. Al-insan jins, ism jins kwa kila mtu, kila binadamu atasema. Na waliosema kwamba ni mu'min wakiwemo pamoja na kafir wote, mu'min na kafir, alikuwa shujaa, alikuwa mwoga, alikuwa mwema, alikuwa mwovu, alikuwa mwenye hikma, alikuwa mpumbavu, mjinga, kila aina ya mtu, mwandazimu, mwenye akili yake, wote. Waqala insanu ma laha, watasema wakati huo, na ardhi na nini leo? Basi huu wakati haya anasema haya, saala mtu anayeuliza mabhutan mutahayiran, Mtu mwenye nini anayeshangazwa, ataghumiwa mtu atapatwa na bumbuwazi na mshtuko mkubwa huu, atashangazwa sana. Naam, siku hiyo, siku ambayo siku ya matisho, hakuna mtu atakayesalimika jambo hilo. Siku ambayo kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Tur, yawma tamuru as-samaa'u mawra wa tasiru al-jibalu sayra, siku mbingu zitafanya zitaputikiswa mtikiso mkubwa, watasiru jibalu saira, na zitaendeshwa milima zitaendeshwa mwendesho mkubwa sana. Wallah, imetangulia aya hizo katika surati Tur. Anasema nini? Inna adhaba rabbika lawaqi', inna adhaba rabbika lawaqi', hakika bila shaka adhabu ya Mola wako mlezi itakuwa ma lahu min dafi', ma lahu min dafi'. Naam, siku hiyo yawma tamuru samaa mawra wa tasiru jibalu saira ma lahu min dafi', hakuna chenye kuzuia kitu hicho kisitokezee. Ole wao, fawailun yawmaidhin, siku hiyo lilmukadhibin. Naam, hawaongo wanaokanusha, basi tutakiona chao siku hiyo. Naam, in adhaba rabbika lawaqi. Wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Insani atasema ina nini leo? Anasema baadhi ya watu kwamba waumini hawatoshtuka sana, kwa sababu wanajua kweli kwamba wanasubiri kwa uoga na hofu. Kwa hivyo siku hiyo hawatakuwa na hofu kama waliokanusha, kwa sababu almuuminin wamesema nini? Kwamba wao wanazidi yaqini kwamba Mwenyezi Mungu kama alivyoahidi sasa anatekeleza. Wanufikha fi suri faidha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, itapopigwa baragumu watatoka katika ajdathi, makaburi yao, waende kwa Mola wao mbio kwa spidi. Faidha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun qala ya wailana man ba'athana min marqadina, ya ole wetu, nani alitutoa katika malalo yetu ya kulala kwetu, marqad, katika makaburi yao. Hadha ma wa'ada arrahman, watajibu kama wengine wanasema Mwenyezi Mungu anasema hadha ma wa'ada arrahman, lakini fayaqulu almu'minu hadha ma wa'ada arrahman, haya ndio alioahidi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Wa sadaqa almursalun, waliotuambia mitume basi walisema kweli, na haya ndio yanatokezea. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, yani siku hiyo ardhi itaelezea baada zalzal hii, ardhi itaelezea habari zake, tatakallam. Fama waqa ala dhahriha, yote yaliyotendeka katika mgongo wa ardhi yote itasema. Na anasema ardhi itasema kwa kila mja, kila abdi wa kila ama na mwanamke au mwanamme, na kwa kila kitendo alichokifanya ala dhahriha, kitasema ardhi itasema kila kitu. Watu wa kheri itawashuhudisha, itatoa ushahidi wao kwamba huyu alikwenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu msikitini, huyu alikwenda kizuru wagonjwa hospitali, huyu alikuwa akienda kuwasilisha koo wazee wake, babake, shangazi zake, ndugu zake, wajomba zake, akiwatembelea na kuwajulia hali. Huyu alikuwa akienda kusuluhisha baina watu, huyu alikuwa akifanya jambo hili, huyu akipigana jihadi, huyu akifuata jeneza, na yote itasema. Na watu waovu pia itawashuhudia siku hiyo, ahlu taati na ahlu maasi. Huyu akienda baa akienda kulewa, huyu akienda kwenye disco, huyu akienda kwenye zina, huyu akienda kwenye kuzungumza ya watu na kuchongea watu na kwenda kufanya ufisadi, kugombanisha watu, ghiba wa namima. Haya yote al-ardhu satashhadu ala haulai jamia, ardhi itashuhudia, teta ushahidi wote. Kwa nini? Bianna rabbaka auha laha, Kwa kuwa Mola wako mlezi amewahi, ameamrisha, imeiamrisha ardhi, udhina laha an tatakallam, udhina laha, imepewa idhin ardhi iseme. Tutaelezea tena kuhusu ardhi, lakini wengine wanasema wa akhrajat al-ardhu athqalaha, na ardhi ikatoa mzigo wake, yani hadha yatakhallas min a'mal ahli batil, kama kupumua, yani majazi kutumika kwa maneno lile kero la watu na maasi yao na vitendo vyao viovu, atatoa, ataitema, khalas, ataepukana na akhiran, mwisho nimshaepukana na hayo maasi na ufisadi wanaofanya watu waovu. Yatakhalas minha athqal. Unajua mtu kiwa kizito kimekukaa moyoni, si lazima uzito wa kilo, lakini uzito kukaa moyoni na kukera pia. Na ardhi inakereka, kila kinachofanywa juu ya ardhi yake, ardhi itasema siku hiyo, na ardhi inasema, naam, inasema laana ardhi siku hiyo inatoka amri kwa Mwenyezi Mungu bi anna rabbaka awhalaha. Kwa hivyo utasema yawmaidhin tuhadithu akhbaraha. Naam, na kama tunajua kwamba katika ardhi tatahaddath, naam, tuhadithu akhbaraha, siku hiyo yaumun adhim, ma alladhi yaqaa, haya yatakayotokezea yote yote ardhi itasema, al-ardhi tatahaddath. Wengine wakasema usione ajabu kwamba ardhi kusema, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakimshindi jambo kuiamrisha ardhi iseme, ya kwamba iseme hasa maneno, akajua kila mtu, kama vitendo jawarih al-insan, viungo vya binadamu, viungo vya mtu vinasema, visemi siku hiyo? Naam, vinasema. Kama tukisema katika Surat Fussilat, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watasema kuambia ngozi zao, kwa nini umetoa ushahidi dhidi yetu? Qalu, itasema ni antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alitufanya tuseme ni Mwenyezi Mungu mwenye kunini kutoa amri na kuifanya kila kitu kiseme. Leo binadamu anafanya chuma kinasema. Hizi tape, audio tape hizi, si ndani yake kuna magnetic tape, ndani yake mna iron, chuma, na chuma inasmaku ndani, ikipata kwenye magnetic field inakaa chuma, unaona anasema ngoja ni rekodi, akisha kurekodi chuma kinasema. Naam, kwa hivyo inaposema kila kitu kinakuwa kinasema kwa binadamu kuweza kufanya hivyo. Kwa hivyo je, Mwenyezi Mungu hawezi? Bila shaka anaweza. Yaumaidhin tuhadithu. Abu Hayyan al-Gharnati صاحب البحر المحيط anasema wadhahiru annahu tahdithun kalamun haqiqa, ni maneno yanayosema maneno ya hakika kwa kila mtu akafahamu, bisautin wa bilughatin yafahamuha kullu nnas, kullu nnas, kullu nnas, kwa sauti na lugha anayofahamu kila mtu. Naam, itasema tahadithu fi hadith, maneno manake tuhadithu, sio na hadith, walaysa alaswat faqat, sio kama ni sauti tu zinatoa, la. Kule tunasoma katika pia faqala laha walilardhi itiya tawan au karha, faqala laha lissamaa, yani mbingu, walilardhi pia, faqala laha walilardhi itiya tawan au karha, njoni kwa hiari zenu au kwa kukirihishwa na kwa nguvu. Qalata, vyote mbingu na ardhi utasema ataina taiin, tunakuja tunakutii, tupe amri, tutafanya kila jambo unalotaka tulifanye ya Rab. Kwa hivyo hapa nitasema ardhi itasema, mbingu itasema. Kwa hivyo si kitu kikubwa kwamba mikono na miguu itashuhudia, itamshuhudia kila mtu amali zake alizofanya. Hapa tukitazama kuna neno hapa, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Yaumaidhin Hili neno yaumaidhin asli yake yauma idh, idh hii anasema idh, yani jawab sharti. Suala juu nasema idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Tayib, hii nini tupotokezea haya? Idha nini sasa? Yaumaidhin, siku hiyo. Jawab ya hii sharti juu, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, itaeleza yote bi anna rabbaka awha laha. Yaumaidhin, wakati mwingi tunasema yauma yauma yauma, lakini hapa tunapata yaumaidhin. Hii idhin hii dhin, kuna dhali yenye kasratain, dharf tanwin, iwadhan an jumla, imekaa hapo, ina compensate, inakuja badala, inakaa badala ya sentence. Yaumaidhin, yauma idh akhrajat al-ardhu athqalaha, hiyo yaumaidhin, siku hiyo, wa akhrajat al-ardhu athqalaha, yauma idh akhrajat al-ardhu athqalaha tuhadithu akhbaraha, yani yaumaidhin, yauma idh, idh nini? Idh akhrajat al-ardhu athqalaha. Naam, kwa hivyo tuhadithu akhbaraha itaelezea. Na hapa sasa tunakuja nini? Kwamba ardhi ikatokezea hayo yote yaliyotokezea, kama sura Shams Kuwirat, fatarat, idha samaa fatarat wa idha samaa nshaqat na idha zulzilat ardhi zilzalaha, kumebakia tena hakuna kitu. Na hapa imeconcentrate zaidi juu ardhi, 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 na hasa idha zulzilat ardhi zilzalaha haijaelezea chochote isipokuwa hiyo tu, na baada zilzali yake, baada ya mtetemeko mkubwa huu, ule mtetemeko wake uliowekwa kwa ajili ya kuripua ripua kila kitu na kumaliza maisha ya dunia hii, tena wakaelekea huko. Hapo tena baada ya wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, baada ya amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, haya ardhi pasuka, tetemeka, haya ardhi toa, tapika kila ulichokuwa nacho. Hapo tena naelezea kila mmoja ajue yale alichokifanya. Hapa tena وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. طيب, aya zinazobakia zinasema nini? Hii kwa darasa ijayo insha Allah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.